بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على إمام المرسلين نبينا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Kabla ya kuanza darsa letu ndani ya kitabu Sahihu Muslim cha al-Imam Abu Zakaria cha al-Imamu Muslim Ibn al-Hajjaji al-Qushayri an-Nisaburi rahmatullahi ta'ala alayhi. Leo tunaanza na suali, na swali hili ni swali la mambo ya afya, na muulizaji ni muhusika katika fani hiyo, Dr. Fadil hafidhahullah. Tulisikilize hili swali. Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shekhe, swali langu linaenda katika masala ya hukumu za mimba ama ujauzito, na swali hili litakuwa katika vipengele vitatu. Kwa maana katika mfumo wa afya imeruhusiwa endapo kama mama mjamzito ujauzito wake utakuwa umekaa mahala ambapo si salama kwa mama, basi kwa mujibu wa sheria za afya inaruhusiwa ujauzito huo kutolewa. Lakini sasa katika muktadha kama hii kitatokea endapo kama yule muuzaji wa dawa au mtoaji wa dawa, mfano famasia, yeye ameenda pale kuuza hiyo dawa ambayo yenye kutoa ujauzito, na anapoenda kuipeleka ni kweli inaenda kutumika kwa yule mama ambaye afya imemtaka autoe ujauzito huo kutokana na athari ya kiafya zake. Sasa je, swali la kwanza linakuja, vipi hukumu ya huyu mama na hukumu ya yule ambaye aliyetoa dawa hii? Hilo swali la kwanza. Katika muktadha wa pili, endapo kama yule anaenda kutoa dawa ile au yule ambaye anaenda kufanyiwa kitendo hicho cha kutoa ujauzito, yeye hana athari za kiafya, maana yake anaenda kutumia dawa hii kwa malengo yake tu ya wewe mwenyewe kutoa huo ujauzito, lakini hakuna athari za kiafya. Sasa swali la pili linakuja, je, huyu hukumu yake ipo vipi? Na pia je, na yule mtu ambaye ametoa dawa hii, kwa maana mfano kama ni mfamasia ama ni muuza wa dawa, ametoa dawa hii akiwa anafahamu huyu anaenda kutumia dawa hii anakusudia kutoa ujauzito, lakini sheria haimruhusu kutoa, hukumu zake ziko vipi hapa? Hilo ndo swali langu.
Alhamdulillah, swali lipo wazi na limeeleweka, na ni swali lenye manufaa makubwa, kwa sababu na katika vitu ambavyo vipo kwenye maisha ya kila siku ya watu. Na nizindue tu kwamba katika mazingira kama haya, yani haya ambayo tunaishi nayo, haya ni matendo ambayo yanatendwa na watu kila siku. Panapobainishwa hukumu ya Allah tabaraka wa taala na hukumu ya dini ya Kiislamu katika masaili kama haya, anawekwa mtu katika njia ya kuchagua kuwa mcha Mungu au kuwa asi. Khilaf ya kuto kuelezwa wazi sheria ya dini inasemaje katika mazingira kama katika kadhaya kama hii, maana ni kwamba mtu anakuwa ni jahili bil hukm, hajui hukumu ya sheria inasemaje. Sasa alhamdulillah, swali limekuja sehemu yake katika wakati munasib, na faida yake biidhnillah itakuwa ni yenye kuenea kwa watu wengi sana. Fanaqulu wallahu almusta'an. Umenukuu katika maelezo uliyotoa kutokana na kanuni za afya, Wizara ya Afya. Mimi nataka niongeze ziada, kanuni hizi hizi ulizozinukuu kutoka Wizara ya Afya ndiyo kanuni za dini ya Uislamu, bali zimeongezwa kanuni hizi kidogo kwa nukuu ya Imam Al-Fauzani hafidhahullah katika kitabu Tanbihatu ala ahkami takhtassu bilmu'minat. Amezungumzia kadhia huyu mwanawazuoni katika wanawazuoni wakubwa wa asri hii ambaye bado yupo hai, hafidhahullah, katika wanazuoni wakubwa wa nchi ya Saudi Arabia. Yeye katika kitabu chake hicho nilichokitaja amezungumzia kadhia ya utoaji wa mimba, na hukumu ya kwanza ambayo ndio asili ya hukumu ya kadhia hii ni uharamu wa kutoa mimba. Akasema la yajuzu isqatu lhamli, haifai kutoa mimba ila kitakapopatikana masharti. Akataja takriban kama masharti manne. Miongoni mwa masharti hayo akasema litoe ripoti jopo la madaktari bingwa wenye kuaminika, jopo la madaktari bingwa wenye kuaminika kwamba kuendelea kubakia mimba ile kwa huyu mama ni madhara kwa afya ya mama na huenda ikawa pia ni madhara kwa afya ya mtoto. Kwa hiyo katika hali kama hii, sheria ya dini ya Uislamu inaangalia baina ya alfaru wal asl. Alfaru ni mtoto, al-asl ni mama. Baina al-asl wal far', kipi ambacho ni salama zaidi kubakia kwake? Tukibakisha hii asli kunawezekana kukapatikana furuu nyingine, ama tukibakia hii faru mpaka kuja kupatikana furuu nyingine ni muda mrefu. Kwa hiyo katika hali kama hii ni bora kumsalimisha mama, kama ikiwa muktadha wake ni kwamba lazima kimoja kiondoke ili kingine kibakie salama. Kwa hiyo katika hali kama hii ni kwamba imekadiriwa na ahlul ilmi, ikitokea hali kama hii na imetolewa ripoti ya madaktari bingwa tena wenye kuaminika katika taaluma yao kwamba kuendelea kubakia kwa mimba hii ni madhara makubwa, huenda akasababisha madhara kwa mama. Katika hali kama hii inaruhusiwa kutoa mimba. Katika sehemu ambayo inaruhusiwa kutoa mimba ni sehemu kama hii, sawa. Kwa hiyo itakapokuwa imetokea ripoti hii ya madaktari bingwa waliothibitisha hali kama hii, wakati huu kutoa mimba ni ibada, sio maasi, kwa sababu ni al-amru birtikabi akhafi dararaini, ni kaida katika kawaidi za kisheria kwa wanazuoni wa usuli fiqh kwamba tumelazimika kwenda kupambana na moja ya madhara mawili ambalo hakuna njia ya kuepuka na madhara yote. Kwa hiyo katika hali kama hii tutaangalia iliyokuwa akhafu. Akhafu hapa ni kuondosha tawi kuliko kuondosha asli. Tukiacha hii mimba, kuna uwezekano mtoto akazaliwa, lakini mama akafa. Kwenye hali kama hii tunaua mtoto, tunabakisha nani? Mama. Hii mimba inaharibiwa kwa ajili ya kubakisha usalama wa mama, sawa. Lakini ikhwani fil iman, kwenye hali kama hii tumesema itakuwa ni ibada. Kwa hiyo mama anayefanyiwa hivi atakuwa anafanyiwa ibada, na huyu daktari mtaalamu aliyetoa dawa, aliyeshughulika katika utoaji wa mimba, watakuwa wanafanya ibada ya kusalimisha asili na kupoteza tawi kwa sababu ya akhafu dhararaini, moja katika madhara mawili lililokuwa lina unafuu. Nadhani sehemu ya kwanza swali. Sehemu ya pili, imetokea mtu anataka kutoa mimba lakini si kwa vigezo hivi vya kisheria. Je, huyu mtoaji wa mimba na yule mshiriki katika kutoa madawa kwa ajili ya utoaji wa mimba na huyu daktari aliyesimamia zoezi zima kutoa mimba mpaka kusafisha na nini, hukumu zao ni nini? Yaqulu Llahu tabaraka wa taala, qad khasira alladhina qatalu auladahum safahan bighairi ilmi wa haramu ma razaqahum llahu iftiraan ala Allah, hakika wamepata hasara wale ambao wameua watoto wao safahan, kwa upumbavu tu, bila ilmi, pasina kuwa na ilmu. Na ilmu hapa ni uharamu wa kutoa mimba, sawa. Wamepata hasara wale ambao wameua watoto wao kwa sababu ya upumbavu. Upumbavu tafsiri nadharia za kisasa kwamba watoto mwisho wawili tu, usizidishe zaidi ya watoto wawili, au kuzaa kama wanavyosema mimba zembe kwa mfano, kwa lugha kama hizo, au lugha zozote za kupendezesha watu wasizaliwe. Sheria ya dini ya Uislamu imeradhibisha watu wazae. Anasema alayhi salatu wassalam, tazawwaju alwaluda alwaduda, tazawwaju alwaluda alwaduda, oweni wanawake wenye kuzaa sana, mnaowapenda wenye kuzaa sana. Fa inni mukathirun bikum al-umama, fa inni mukathirun bikum al-anbiya yawm al-qiyama, mimi nitajifakharisha kwa manabii wenzangu, nitajifakharisha kwa nyumati nyingine kwa sababu ya umma wangu kuwa watu wengi.
Kwa hiyo kuzaa sana ni malengo ya kidini. Khilafu ya nadharia za kisasa kwamba haitakiwi kuzaa sana, ikaja nadharia ya uzazi wa mpango. Kwa kuna uwezekano kabisa akawa ni watu ambao wapo ndani ya ndoa, sio mimba hizo za mtaani, ni mimba sahihi kabisa ya ndani ya ndoa, lakini kwa sababu imekuja katika mazingira ambayo katika nidhamu zao za uzazi ilikuwa imepanga wazae watoto wawili tu, huyu amekuja hafwan, amekuja kibahati mbaya, wakasema kwa sababu haipo katika utaratibu wetu, hatutaki kuzaa zaidi ya watoto hawa, mimba hii itolewe. Hawa watu Allah tabaraka wa taala anasema wamepata hasara. Akasema Allah subhana, wala taktulu auladakum khashyata imlaq. Imekuja kwenye aya nyingine min imlaq, msiue watoto wenu kwa sababu ya kuogopea ufakiri. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi na waruzuku wao watoto pamoja na nyinyi. Inna katlahum kana khitan kabira, hakika kuwaua wa watoto kwa sababu hizi zilizotajwa na nyinginezo mfano wa hizo, haya ni makosa makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Na adila nyingine nyingi zilizokuja katika mlango kama huu ambazo zinakataza asbabu zozote ambazo zimetengenezwa za kuharamisha watu kuzaa. Kuzaa ni muktadha wa dini. Kimeacha kipengele kimoja tu kwamba uzazi huu utakapokuwa unaleta madhara na ikathibitika hivyo, ikathibitishwa hivyo, basi katika hali kama hiyo ndio itakuwa inajuzu kutoa mimba. Kwa hiyo kinyume na hivyo, amalia yoyote, muhusika yoyote katika kadhia hii atakuwa anapata hukumu kwa maelezo ya Imam Ibn al-Jawzi, Abdurrahman Ibn al-Jawzi, sio Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, yule wa mwanzo tangulia Imam Ibn al-Jawzi. Yeye anasema mtoto anapokuwa katika marhala ya kwanza, wa kabla nafhi arruhi, kabla ya kupuliziwa roho, inakuwa ni dhambi kubwa katika kabairi dhunubi. Lakini ikifikia katika marhala kuwa mtoto yule amekwisha kupuliziwa roho, yani miezi minne imeshatimia tokea mimba ingie, inakuwa ni masuhulia kijinaia, ni kesi ya kuua, kesi ya kuua kamili, umeua mtu kamili. Yaani ikiwa tayari mimba imekwisha kutimiza miezi minne na mtoto ameshaanza kutaharaki tumboni, Al-Imam Ibn al-Jawziyya rahimahullah anasema hii ni masuhulia kijinaia, kiasi ambacho mtu huyu aliyeua anatakiwa awekwe katika hukumu ya watu wafanya jinai ya kuua, na hukumu yake ima auawe au auliaul maktul wachukue dia ngamia 100 au wafanye afu, wasamehe. Si tumeelewana? Kwa hiyo ikitokea kama mama mke, kwa maana ameshawishiwa na mashoga, wafanyakazi wenzake, nadharia hizi vikundi si vya kijamii, kwamba hapana, usizae sasa hivi, mambo yetu haya tulionayo, si maneno mengi. Ikatokea kafanya jinai hii pasina kumshirikisha mume, na mume akadiri kwamba huyu alikuwa na mimba, ameitoa mimba, anaweza akaenda kusimama katika mahakama ya Kiislamu na kudai kupata dia kamila, ikiwa kama mimba ile imeshafikisha miezi mingapi? Miezi minne. Akadai dia, huyu mwanamke atatoa dia kwa mume wake ya kuwa amemuulia mtoto wake. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo itakapokuwa imetolewa mimba hii pasina sababu hizi za kisheria, hiyo ni hukumu ya katli ambayo wanawazuoni wamegawanyisha sehemu hizi mbili. Ikiwa kabla ya kupuliziwa roho, inakuwa ni katika madhambi makubwa ambayo Allah tabaraka wa taala ameweka makemeo makubwa kwa mtu ambaye anafanya kabairu dhunub. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, sawa, nukaffir ankum sayiatikum. Na Allah akasema tabaraka wa taala, alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahish illa allamam. Hizi adila zote zimekuja kukataza kabairu dhunub, wa min jumlati dhalik, katika hayo madhambi makubwa ni kutoa mimba. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kushiriki katika jambo hili la utoaji wa mimba ni katika dhambi kubwa, na kipato kinachopatikana maal asaf, maana sasa imekuwa ni sehemu ya matendo ya kawaida ya madaktari wahudumu wa afya kushiriki katika utoaji wa mimba. Hiki kipato kinachopatikana katika amalia hii, hiki ni kipato cha haramu, na haramu hii inakuwa mbaya, mbaya, yani unakula pesa ya kutoa damu ya kutoa uhai wa mtu.
Ni sawa sawa na watu wengine wale ambao wanafanya kazi za uuaji, kama ni majambazi na nini, wanapiga mtu risasi kwa sababu ya kuchukua hela. Zile pesa ambazo zinatumika kwa kuua huyu daktari ambaye anashiriki katika amalia hii na huyu mwanamke ambaye anashiriki katika amalia hii, hicho ni kipato cha kuua watu, haramu kubwa kabisa. Yaani unaenda kutia tumboni mwako chakula ambacho kimetokana na kipato cha kuua. Kama ni mke, mume wako yupo katika huduma za afya, ikawa kazi yake ambayo anafanya ni pamoja na kutoa mimba kwa sura kama hii, basi mke huyu analishwa na mume wake haramu inayotokana na kuua watu. Sawa? Kwa ni dhambi kubwa sana. Waislamu na wanadamu kwa ujumla wajiepushe na dhambi hii na wakae mbali na nadharia hizi za kisasa za kupanga uzazi wa mpango kwa sababu eti maisha magumu.
Assalamu alaikum.
Kadhia ipo katika sura kama hiyo. Nasallallahu tabaraka wa taala an yahdiya jami'an ila tariqi as-sawab, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi.